Yo, it's another beautiful day, mdau wa Top News ya WinWin Online TV, ni kukaribisha katika stories za burudani kutoka Bongo Tanzania. My name is Clever T, the modern presenter. Miongoni mwa story tulizonazo kwa siku hii hapa ya leo ni story kutoka kwa mwanadada Vanessa Mdee ambaye ametangaza kuachana na muziki wa Bongo Flava kupitia podcast yake aliyoiposti na kuipa jina ya Deep Dive with Vanessa Mdee. Ameeleza mambo mengi sana ambayo ameyapitia katika muziki wa Bongo Flava alikofikia hapo alipo kwa sasa. Kupitia audio hiyo alifikia wakati na kusema muziki wa Bongo Flava ni demonic, akimaanisha kuwa muziki ni pepo. Mbali ya kuzungumzia na kuachana na muziki wa Bongo Flava, pia Vanessa ameeleza alivyopitia wakati mgumu hadi kujiingiza kwenye ulevi wa pombe kisa muziki, lakini pia alipishana kauli na mama yake baada tu ya kujiingiza kwenye game la muziki wa Bongo Flava, akiongeza kuwa mama yake ni mtu wa dini, badala yake Vanessa akadondokea kwenye muziki wa Bongo Flava. Lakini Vanessa hakusita kumtaja mpenzi wake Rotimi kuwa ni mmoja wa watu ambao wamemuokoa sana katika hali ambayo alikuwa nayo kupitia game la muziki. Hivi sasa Vanessa Mdee pamoja na mpenzi wake wanaishi pamoja nchini Marekani. Tukiachana na stori hiyo, pia tuna stori kutoka kwa Rasta mwenye nywele za urefu wa futi 5. Ametangaza kuwa yeye ndiyo miongoni mwa marasta ama ni miongoni mwa wasusi ambao amekuwa akitengeneza pesa nyingi zaidi hapa Bongo Tanzania. Ameeleza kuwa amekuwa akiwasuka watu maarufu tofauti kutoka Bongo Tanzania na mwisho wa siku kutengeneza shilingi milioni 1 kwa siku. Watu ambao wamekwisha kuwatengeneza Rasta ni pamoja na Diamond Platnumz, Whozu na wasanii wengine kibao kutoka Bongo na nje ya Bongo Tanzania. Tumalizie story na msanii wa hip hop kutoka Bongo Tanzania Wakazi ambaye ametia nia ya kugombea ubunge katika jimbo la Segerea kupitia chama cha ACT Wazalendo kwenye uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba mwaka huu. Wakazi ameeleza nia hiyo Juni 20 mwaka huu kwenye mkutano wa chama hicho uliofanyika jijini Dar es Salaam. Wakazi amesema amekuwa mwanaharakati wa muda mrefu wa masuala ya haki na usawa, hivyo ameona ni wakati sasa wa kuwa kiongozi. Hivi karibuni Wakazi amekabidhiwa kadi ya chama hicho na kiongozi mkuu wa ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe. Yeah, hizo ni miongoni mwa stori ambazo pia zimetufikia katika meza ya Top News kwa siku hii hapa ya leo. Usichoke pia kukutana nasi kwa siku ya kesho, tuna mengi kibao ambayo pia tumekuandalia ya kukufanya uweze kukaa fresh na kuburudika. Usiache kusubscribe kupitia YouTube channel yetu inayojulikana kwa jina la WinWin Online, lakini pia tucheki kupitia Facebook pamoja na Instagram kwa jina hilo hilo. Mimi naitwa Clever T, endelea kubaki na sisi.